Hata kama mume wangu, mimi ninarauka saa ngapi na ninamaliza kazi zangu.
Ubaya wanawake hamtaki kuelewa.
Baba, mimi sitaki. Mimi sitaki.
Sometimes life situations can change someone's lifestyle. Na hii husababishwa na vipengele kadhaa vinapokoseka kwenye maisha.
Mbona sikuelewi?
Mimi naonelea tuanzishe mahusiano ya kimapenzi.
What?
Ukikosa huenda ikasababisha maamuzi usiyoyatarajia. Mara nyingi huathiri mhusika binafsi.
Zulfa mwanangu. Zulfa, mbona ulikuwa unataka kujiua?
Huipa akili wakati mgumu inayopelekea sikitiko la moyo kwa mwathiriwa. Mwishowe huenda ikasababisha shida kubwa kubwa zaidi.
Dada, nataka kujiua sasa. Ka. Dada, mbona nataka kujiua sasa?
Ni bora tu ningeacha kakaangu nikajiua.
Sikiliza dada, kumbuka hufanyi kitendo kizuri kabisa hata kwa Mwenyezi Mungu. Na unajua unakosea hata hicho kiumbe kilicho tumboni mwako. Kihurumie hicho kiumbe dadangu.
Ndiyo, lakini maisha yamekuwa mzigo kwangu. Sina amani. Sishi kulia kila siku. Ni bora tu niache nikajiua kaenda pumzika.
Hapana dada, nani alikwambia ukifa unaenda kupumzika? Kumbuka wewe ni binadamu kama binadamu mwingine tu. Na hizo zinapitia ni shida tu. Nachukulia hizi kama changamoto. Tafadhali
Hivi ni nani ataweza kunisikiza yangu?
sikiliza dadangu. Mimi niko tayari. Mwanzo unaitwa nani?
Zulfa.
Sikiliza Zulfa. Mimi niko tayari kukusaidia. Na niko tayari kukusaidia kwa lolote lile, kama hutanificha kitu chochote. Uniambie kila kitu kilichokufanyikia mpaka kinakufikisha wewe kutaka kujiua. Na niko tayari kukusaidia.
Ni story ndefu.
Zulfa, niamini mimi. Niamini mimi. Hiyo story ndefu ndo nataka niisikie. Na niamini nitakusaidia. Futa ya machozi na unielezee kila kitu. Niambie kila kitu chenye kilifanyika.
Mimi nilikuwa naishi na wazazi wangu kijijini wote wawili.
Maisha yalikuwa magumu, lakini nilikuwa tujipa moyo. Lakini nilikuwa tuamini ipo siku, kwani ilikuwa ni changamoto tu. Lakini babangu uvumilivu ulimshinda. Ah, baba, shikamoo.
Marahaba mwanangu. Jambo.
Jambo.
Na mamako ashafika?
Ah, bado.
Naona unaenda kumwaga takataka.
Eh.
Ni sawa, wewe mwaga takataka alafu uje, nataka tuongee mawili matatu hapa mwanangu.
Sawa.
Ni sawa?
Sawa.
Haya. Haya mama. Naam. Mwanangu Zulfa. Hivi haya maisha tunaipitia hapa unafurahia kweli?
Hapana. Lakini ni mipango ya Mungu. Na siwajua tena riziki wazivuti kwa kamba. Tuweke imani na sisi ipo siku tutakaranga.
Ila mimi niko na wazo. Lakini nitahitaji ushirikiano wako ili kufanikisha wazo hili.
Mimi mbona niko tayari. Sina budi kukataa. Nafaa nikusikize wewe kama babangu.
Ila kuna masharti kidogo lazima tuyatekeleze ili kulifanikisha jambo hili.
Masharti gani tena?
Naam.
Na usiniambie umeenda kwa mganga.
Mbona umeanza kuogopa tena?
Sikuogopa, lakini unajua tena mimi mambo na ushirikina sipendi kabisa.
Lakini lazima ufanye uamuzi ili tufanikishe jambo hili.
Kuamua nini?
Swali zuri kabisa. Sasa itabidi tufanye tendo la ndoa ili kulifanikisha jambo hili.
Baba, mimi siwezi.
Shh, kimya wewe.
Mimi siwezi baba.
Nisikilize, lazima tufanye hilo tendo na sahihi.
Baba, baba. Baba, mimi sitaki. Baba. Baba, mbona umeamua kunifanyia hivi lakini?
Sasa sikiliza, tena kupa onyo. Hii ile ambayo tumefanya hapa nisisikie na mtu yoyote. Sio mamako wala mtu mwingine yule. Na nikija nikiyasikia nitakuchinja kwa mikono yangu mwenyewe. Puzi mkubwa.
Kila kunapokucha shida zajiongeza, nakosa cha kushika, vyote vinateleza, jasho lanimwagika, jibu nishapoteza, kilobaki kujizika, ndo jibu nilobakiza. Nyumbani masikini hatujiwezi, hatuna cha jua wala cha mwezi, mizigo nayo mimi siwezi, hakuna notambua wala kunyenzi, wakunipa msaada siwaoni, amenigeuka baba ndotoni. Ah. O dunia.
Zulfa. Zulfa. Zulfa.
Abe mama.
Mbona walia mwanangu?
Kichwa nasikia chaniuma sana, alafu tumbo lanisokota.
Pole mwanangu. Ndo maana macho yako yamekuwa mekundu hivi. Pole, wacha basi mimi nikakutengezee dawa, sawa?
Sawa.
Nyamaza basi usilie.
Kila kunapokucha shida zajiongeza, nakosa cha kushika, vyote vinateleza, jasho lanimwagika, jibu nishapoteza, kilobaki kujizika, ndo jibu nilobakiza.
Zedi mume wangu, ulikuwa walala mpaka saa ngapi? Na leo wajua ni siku ya chama, na isitoshe hapa nyumbani hakuna chochote, na mtoto amejilazimisha tu kwenda shule, na wajua yuwaumwa.
Mke wangu jamani. Unajua jana nilishinda kule shambani nafukuzana na wale nigedere. Na matumbiri kule shambani mbio mbio nao, mbio mbio nao. Sasa ni uchovu tu. Uchovu.
Hata kama mume wangu, mimi ninarauka saa ngapi na ninamaliza kazi zangu.
Ubaya wanawake hamtaki kuelewa. Unaona? Kwambia ni uchovu mke wangu, nimechoka mimi.
Zulfa mwanangu, mbona saa hizi?
Mama, yaani naumwa na tumbo, nasikia lanikata vibaya.
Wewe uliokuwa umelala, angalia mtoto anavyoumwa. Ha mwanangu, ingia ndani basi ujipumzishe. Zulfa, hizo damu za nini?